Niambia kuna sehemu ya walimu. Ningependa niongee. Mwanzo nawashukuru sana wazazi wa Gordon, maana hao ndio walimzaa huyu kijana ili nami nikampata. Kama hawangelikuwa singempata. Pili, ningependa kushukuru jamii ya Gordon, maana walinikubali katika ukoo wao kuwa bibi ya Gordon, na nimekaa nao hadi mwisho wa maisha ya Gordon, na natumai ya kuwa watazidi kunikubali tukae nao hadi kifo kitutenganishe tena. Tatu, ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumbia Gordon. Gordon was a unique man. Kwangu alikuwa na karakta zake za kipekee zile mimi peke yangu nilikuwa natambua, na ndio maana nikampenda akawa mpendwa wangu. Hizo ni shukurani zangu. Ningependa kusema nilimtambua Gordon kwa sababu alikuwa very humble. Gordon anakuanga very very humble. Mimi saa zingine huwa mkali kidogo, lakini Gordon ukigombana anakuangalia. Kama ameona umeenda sana, anakuambia umemaliza, nimesikia. Alafu hiyo kugombana kwako kumekusaidia. Sasa ujue hapo umemuudhi sana, unyamaze. Gordon nilimjua akiwa na miaka 17, alikuwa form 5 Kisii. Na nilipokutana na yeye hakuniambia anataka mimi nikue bibi yake, aliniambia, alinisaidia tu kubeba mizigo, kwa sababu nilikuwa natoka kule Migori, na nilipofika mahali penye gari lilikuwa liniweke, nilikuwa na mizigo mingi. Niliona wavulana watatu wakikimbia na ilikuwa usiku, nikashindwa hawa wavulana wako na nini? Sasa nikanyenyekea tu, wakaniambia tunataka tukusaidie. Walibeba hizo mizigo wakanisindikiza hadi nyumbani. Hata sikuwa natambua sura zao. Baada ya miezi kadhaa niliona mtu ananisalamia, akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia mimi sikukumbuki. Akaniambia unakumbuka yule alikuwa anakubebea mizigo tarehe fulani? Nikamwambia oh, kumbe ni wewe. Sasa hapo tukaanza kuwa marafiki. Tulikuwa marafiki. Gordon alinisaidia kimasomo. Yeye alikuwa ananiletea notes nasoma hadi nilipofanya mtihani. Kwa hivyo alikuwa na heshima. Hakuwa mtu wa kunidanganya. He was a honest man. Nilioa Gordon baada ya kujuana kama tumemaliza miaka 7. From nilimjua 1987. Tulioana 2005. 1995. Na hakukuja tu akanichukua hivi, aliuliza mama yangu, akaona mama yangu anakataa, akanipeleka kwa dada yangu. Dada yangu akaniambia huyu mwanaume ni mweusi na wewe ni mweusi pia. Dada yangu akanitoa roho kidogo, mimi nikasema sio wewe mwenye unaolewa na Gordon, ni nani? Nilipomuoa dada zake walinitunza vizuri, nasema asante. Hata ndugu zake walinitunza vizuri, hata wazazi wake walinitunza vizuri. Hatukuwa na kazi. Na Gordon was a fighter. Singelala njaa, singekosa kukula, singekosa kuvaa, watoto wangu wangekosa kukula. Alikuwa anang'ang'ana kadri ya uwezo wake hadi kifo chake. Ukiona Gordon kama hajaenda kanisani, ako barabarani. Kama hayuko barabarani, ako kazini. Kama hayuko kazini, ako shambani. Kama hayuko shambani, hakuna siku Gordon huwa anapumzika. Kwenye hii boma, mi siendi mtoni, mi sitafuti kuni. Mimi kila kitu inafanyika tu. Kila kitu yeye hunifanyia. Kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Kwa hivyo, si huyo ni mwanaume wa kupewa heshima? Na akiaga hivi unaweza kusikia namna gani? Nimetoka hapo. Hizo zilikuwa sifa zake Gordon zilizonifanya nimpende sana. Haya, nimetoka huko. Nimekuja sasa kwa maneno ya kifo. Ilikuwa Friday. Gordon alikuja na rafiki zake asubuhi kama kitu saa 2 hivi. Wakaingia na rafiki zake, alikuwa na rafiki yake mmoja. Nikamuuliza, unataka kutoka? Akaniambia saa hii nataka tu kutoka, saa hii naenda kanisani. Nikatengeneza maji, nikawapa chakula, wakatoka wakaenda kanisani. Saturday. Sunday huwa namuuliza usiku, kesho utafanya nini? Kwa sababu saa zingine usipomuuliza atatoka hata bila kukula. Nikamuuliza kesho utafanya nini? Akaniambia kesho nitaenda matanga. Sunday akaenda matanga, karudi vizuri. Monday aliniambia leo wewe hutaamka mapema, mimi ndo nitaamka mapema. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi ndo nitakufanyia kazi yenye huwa unafanya asubuhi. Nikamuuliza, kwani huwa unanifanyia kazi? Akaniambia nitakusaidia kuanika mahindi kwa sababu nimeona mahindi ni kama iko baridi kidogo. Sasa nilipoamka nilipata yeye anaanika mahindi. Sasa nikaona haya, nikaenda nikamsaidia, nikamsaidia, nikamaliza. Akaniambia basi tumemaliza. Na akaniambia unajua ya kuwa umechelewa wapi? Shuleni. Ingia kwa gari nikupeleke. Akanipeleka shuleni. Nilishinda shuleni vizuri. Niliporudi jioni nikakuta akaniambia nimeanua mahindi yote nimeweka kwa nyumba. Nikamwambia haya mahindi yote wewe ndio ulianua? Akaniambia ni mimi, wafanyikazi walinisaidia, lakini pia nami nimewasaidia. Nikamwambia asante. Lakini saa 2 nitakapofika mimi natoka. Nikamwambia ni sawa. Nikatayarisha chakula tukakula. Ilipofika saa 2 nikamuuliza nikuitia pikipiki, kwa sababu hakuwa amekuja na gari lake. Akaniambia nitaenda na hili gari langu KBJ. Nikamuuliza hii gari ni mbaya kwa sababu nimekaa hapo kwa muda mrefu bila service, siwezi kwenda na hii gari. Akaniambia siendi na hii gari, nataka kuita rafiki yangu Ngala anipeleke Majengo, alafu yeye atarudi na gari na mimi abiri gari la kwenda Nairobi. Ilipofika saa 4 akapiga simu akaniambia nimepata gari, nimeenda. Nikapata utulivu. Sasa yeye akifika Nairobi kuanzia saa 10, kama amefika saa 10 atapiga saa hiyo aniambie nimefika ama aandike message. Niliamka saa 10 nikaangalia kwa simu, sikuona message. Nikaamka saa 11 nikaangalia kwa simu, sikuona message. Saa 12 nikaangalia, sikuona message. Saa 1 nikapiga simu akaniambia ni mteja. Nikasema labda simu ilikuwa betri imeisha, labda na charge. Nikaenda shuleni. Nilifika saa 3, tukaenda saa 2 hivi nikapiga simu, akaniambia ni mteja. Nikaanza kufikiria mtu amemuibia simu ama ni nini. Lakini nikaenda tu darasani kwa sababu ilikuwa karibu siku ya kufunga, tulikuwa na kazi nyingi. Nikaendelea tu. Sasa ilipofika tu saa 5, karibu saa 4 saa 5 hivi, nilianza tu kutetemeka. Nikatetemeka kabisa, nikasikia tu kabisa niko tu mgonjwa. Nikaambia rafiki zangu wale tulikuwa nao, mnajua mimi ni mgonjwa. Mmoja akaniambia kama unasikia vibaya, niko na gari, nikupeleke hospitali. Nikamwambia kweli, unipeleke tu wapi? Hospitali. Sasa nilikuwa bado tu niko na hiyo wasiwasi, huyo mtu kwa nini hajapiga simu? Tulipofika, aliponichukua tukapanda gari nikafika kule Wamondo. Nikamwambia, nikawaelezea, walikuwa wawili, walikuwa walimu wawili. Kulikuwa na Madam Mili na Mwalimu Barusi. Nikawaelezea, unajua kuna mtu alisafiri jana na mpaka wa leo hajawahi nipigia simu. Barusi akaniambia, sasa wewe ni kama akili yako sio mzuri, si upigie Sharon. Nikasema Sharon, baba yenu alikuja huko jana, amefika. Sharon akaniambia, mama, wacha ujinga, Baba ako nyumbani. Hivyo ndio Sharon alijibu tu. Haya, lakini Sharon akaniambia, wacha nipigie Iva, maana yeye ndio ako kwa nyumba. Akapigia Iva. Iva akamwambia, Sharon, wewe unajua tu vizuri baba alienda nyumbani. Sasa hapo ndio nikaanza kufikiria, kama huyu mtu hajapiga simu, ni nini imeendelea? Ndiposa tena nikarudi nikapigia Mwalimu Ngala nikamwambia, unajua yule mtu wako mwenye ulipeleka kwa gari jana ni kama hajafika. Mwalimu Ngala akaniambia, unasema nini? Wacha nikuje Majengo tuanze kutafuta ile gari niliweka ndani, na kama kuna kitu kilichofanyika. Nikaenda sasa, nilikuwa naenda hospitali. Ngala akaniambia nikirudi hivi tutakutania Majengo. Nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia pressure yako iko juu, wakaniandikia dawa. Lakini sasa roho yangu sasa sio vile ilikuwa. Nikakaa 30 minutes hawajanipea dawa, akaniambia system haifanyi. Nikaambia Barusi, hapana, wacha tuende, Mwalimu Ngala atakasirika huko Majengo. Tulipofika tu Majengo hivi, nikifika Majengo hivi naona Ngala ananiangalia lakini aniangalii vizuri. Nikamuuliza Ngala ni nini? Yeye alikuwa amesikia lakini hakuwa anataka kuniambia kile kimeendelea. Akasonga kando. Nikaona uko naongea na wengine hapo. Sasa nikaanza kushuku kuna kitu kibaya. Nikamwambia niambie. Akaniambia unajua wanasema hiyo gari ni kama ilipata accident. Lakini wewe uende nyumbani, mimi nizidi kufanya utafiti. Sasa hapo nikaambia Mwalimu Barusi, wacha mimi niende. Barusi akaniambia mimi sikuachi. Lazima tu nikupeleke nyumbani. Sasa tukikuwa tu hapo Majengo, nasikia mkubwa wake anapiga simu. Ananiambia, unajua kuna mtu anasema Gordon ako Nakuru Referral Hospital level 5. Walipata accident. Sasa nikamuuliza, kwani tutafanya aje? Akaniambia, lakini usijali. Kuna rafiki ya yule wanafanya kazi na Gordon, saa hizi ako Nakuru. Wacha nimpigie kwa sababu ako na gari, atakimbia aende kufanya nini? Kumuona. Baada ya dakika 10 hivi akanipigia akaniambia, wamesema Gordon ameenda theater, lakini saa hizi hajatoka theater. Akitoka theater atapelekwa ICU. Lakini hakuna mtu atamuona hadi kesho saa 2. Sasa nikaambia Barusi, wewe unipeleke nyumbani. Barusi akanileta na gari hadi hapo. Sasa ilikuwa inaelekea kitu kama saa 10, saa 11 hivi. Hadi nikafikiria nikienda Nakuru saa hii nitafika kweli. Kidogo hivi nikasikia mzee anapigia simu. Akaniambia mimi niko njiani naenda kuona Gordon. Nikasema kwa sababu mzee ni rafiki yake ya karibu, wacha yeye aende, akipata kama ni kubaya watakaa na yeye na mimi nitasafiri asubuhi. Ilipofika saa 10, saa 9:30 nilikuwa nimeamka. Nikaita mtu wa pikipiki, alikuwa mzuri sana, akakuja mbio sana. Saa 12 nilikuwa niko Kisumu, nimeabiri gari. Nikaanza kusafiri, nikaenda karibu tu nifike huko Muhoroni, nikasikia mzee anapiga simu. Madam, habari yako? Nikamwambia mzuri. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwa gari. Akaniambia nimeenda, nimefika theater, sijampata. Nimeenda ICU sijampata, lakini saa hii nimempata. Sasa akatulia hapo. Nikaona kama nimempata anataka kunieleza habari nzuri. Akaniambia nimempata lakini nimempeleka mocha. Yaani nilihisi baridi ile sijaihisi kwa maisha yangu. Nilihisi baridi, mwili yote ilitetemeka. Uzuri tu tulikuwa na Bisaki. Akaniambia wacha tukazane tu tufike. Tulipofika Nakuru nikakuta watu wamejaa. Watu walikuwa wamejaa, watu kutoka kazini kwake walikuwa, watu wa kanisa walikuwa. Nikaenda kweli nikahakikisha Gordon alikuwa ameaga. Gordon aliumia kiasi kile, afadhali hata sikumpata kama ako hai, kwa sababu ningempata kama ako hai, ile huruma ningekuwa naye kwake ingenifanya pia nami niage. Aliumia, chuma ilimdunga kwa kichwa huko nyuma, mabati kamkata hii shingo kama imemkata kama amechinjwa, mbavu zote zilikuwa zimevunjika, damu yote ilikuwa imejaa.
Kwa tumbo. Hapo hivyo niliamini ameaga, kwa sababu nilitaka afanyiwe postmortem nione kabisa ni ukweli Gordon amekufa ama naona picha ingine. Ningependa kuwashukuru wote walioshughulikia Gordon. Watu wa Prokumura walifanya kazi mzuri. Madaktari wale niliwapata na polisi walinifanyia kazi mzuri. Hata kama hawakumponya lakini walinisaidia. Watu wa kanisa walifika hapo wengi. Nilikuwa tu na shilingi 2,000 peke yake. Lakini sijui pesa zilitoka wapi. Tukalipa over 40,000 kwa hospitali na tukasafirisha na mwili mpaka Nairobi. Nashukuru sana yeyote aliyegusa hiyo kazi. Nilipompeleka huko Nairobi, nikaanza kufikiria huyu mtu afadhali hii pesa yenye nilikuwa nauleta huko ningemrudisha tu nyumbani. Kuna mwalimu mwingine shule anasemanga we watu walijaa olabakera mwaibura abana babe Nairobi na bale bayanza Gordon, abana batura Nairobi kushinda nyinyi. Hiki kikundi kiko hapa. Watu wamechanga pesa kama mchezo. Kusafirisha hii mwili hapa haikukuwa na ugumu sana kwangu, na ilikuwa kwa sababu mtu alikuwa anasema namjua Gordon, siku fulani Gordon alinifanyia kitu fulani, namjua Gordon. Siku ingine alikuja kanisani kutufanyia harambee, namjua Gordon. Siku ingine alinipea shilingi 200 nikapandia fare, namjua Gordon. Siku fulani alinienda kwake nikalala kwake. Ilikuwa kwa sababu ya ukarimu wake sana ndiye alifika hapo. Sasa kwa hivyo namaanisha tena Gordon alikuwa mkarimu sana. Sasa wacha nimuomboleze. Huyu Gordon ni pacha langu. Gordon akiwa hapa huwezi kumpata mahali kama hatuko na yeye. Tunaandamana naye kila mahali. Huyu Gordon ni ndugu yangu. Gordon huyu na mwabange, ni babange, ni mulinange, ni longo lyange. Na hili boma ni kubwa. Hili boma mnaloliona hivi ni kubwa. Nashindwa vile nitakavyokaa kwa hii boma bila yeye. Mwisho kabisa, Mungu hapendi malalamishi. Jamii, wacha tusilalamike. Mungu hapendi malalamishi. Mungu hapendi malalamishi. Watu wa kanisa, Mungu hapendi malalamishi. Kama ni ukweli Gordon alikufa kifo chake, ni vizuri. Mimi nimetobolewa macho. Vile mnavyoniona hapa hivi, mimi ni kipofu. Hata nikiangalia hivi sioni. Gordon huwa ni jicho langu. Yeye hufikiria haraka na unifanyia mambo yangu haraka haraka sana. Kuna mtu kwa Biblia alitobolewa macho, alikuwa anaitwa nani? Samson, si ndio? Hata kama ni mtu amemfanyia. Samson aliteswa, akanyolewa nywele, nguvu zake zimeisha, vile zangu zimeisha hivi, si ndio? Lakini baada ya muda nywele ziliota tena, na yale alifanya yalikuwa makuu na makuu kushinda yale watu walikuwa wamemuona akifanya akiwa na macho. Hata kama mimi ni kipofu, Mungu atanirudishia nguvu. Kwa hili kanisa nitatenda makuu Makuu kuliko vile nilikuwa na macho. Na wale walikata kichwa cha John walikiitisha tu wakasema tunataka kichwa cha Yohana. Wakawauliza, Yohana amefanya nini? Tunataka kichwa cha Yohana. Baadaye wakasema kata kichwa wapi? Si walikata wakapewa. Baadaye walikifanyia nini? Walirudi nyumbani wakiwa na umaskini wao jinsi tu walivyokuwa. Si ni ukweli? Kichwa cha Yohana kilibaki kwa uwanja, watu wakipiga mateke. Aliyekiuliza hakukila wala hakubeba wala hakuuza. Kwa hivyo kama kichwa changu kimekatwa, kitawekwa tu kwa uwanja, hakuna mtu ataenda nacho, haikitakusaidia. Ingawa nimesema Mungu hapendi malalamishi. Mwisho kabisa, kama uko kwa hii kikundi kueneza vitina, si hatutaki. Ukitoka hapa uende kwako useme tulienda kuzika Gordon, sio uanze kupiga simu na kutuma picha za uongo. Najua kuna watu wale huwa wanakuchekesha lakini hawakupendi. Kuchekeshwa sio kupendwa. Gordon ako na marafiki wengi, wale wazuri ni wengi kushinda wale wabaya. Kama wewe ni sio rafiki ya Gordon, ujue tu ni wewe labda peke yako. Gordon akoseangi mtu. Wacha tu niwasemie ukweli. Gordon very rare. Very rare. Hata umlalamikie mtu amekufanyia kitu fulani, ashughuliki. Gordon hana hatia. Hata yeye kila mara husema mimi sina neno na mtu. Na kama Gordon ako na neno na wewe, ama uliona aliyakuachia kikwazo, uje tu, sisi tuko hapa, tutamuombea msamaha. Namaliza nikisema hivi, sali mwanyi sunda shimba kwai niwe igango Gordon ni lembo lwembo niimbie hiyo wimbo nikim ufike mbinguni wimbo wetu na mshindo ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, wimbo wetu na mshindo ni kwema mbeleni, Rumale kisima ya barani twacheka tunakuimba ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, twacheka tunakuimba ni kwema mbeleni. Asikusikaza hakuna ya kakonena ulisangaiye. Hakika kweli amemalizia vizuri, si ndio? Watu wa Madioli, natoa shukurani yangu. Hata ukuwa umetoka Mission, natoa shukurani yangu. Hata ukuwa umetoka Nairobi, natoa shukurani yangu. Gordon alisema hivi, kobe weteba ku abandu babora kikwize. Weteba ku abandu babora kikwize. Weteba babora kwiwa malai anaona mawe. Basi sasa hapo mimi nafika hapo nikisema mniombee Mungu anirudishie nguvu. Hawa watu wameimba nyimbo sijui zaidi ya 200. Mkiona nimetulia hivi, watu Nairobi wamefanya kazi, wameimba nyimbo pako ukienda kwali mbele Ni bofa. Watu wa Nairobi, mkirudi huko, kila mmoja aliyeshiriki katika hii kazi mpee shukurani zangu. Mbarikiwe sana.